Zilikuwa zinaendelea mjini. Nafikiri nyinyi ni waandishi, ni mashahidi. Mpaka sasa hivi nafikiri kuna mchezo unachezwa siku Jumaa ngapi?
Tano.
Jumatano, yes. Mpaka leo tiketi za VIP hazijaisha.
Kumbe nafuatilia eh?
Sio kawaida, sio kawaida. Kwa hiyo niwaambie, na hii ni mara ya mwisho nawapa ombi.
Kwamba
Kisima cha ubunifu nipo hapa. Siku moja tu.
mambo yapo yanabuniwa.
Unajua Watanzania hawa, haya mambo ya kupita pita mtaani kukimbia wanayazoea. Wakishayazoea wanakuwa na flavor tofauti tofauti. Leo unafanya hiki, kesho unafanya hiki. Na masaa 24, yani kutoka leo mpaka kesho, watume mwaliko niwasaidie.
La kufanya kitu kingine. Unautaka mwaliko semaji?
Niwasaidie tu kuwahamasisha watu wao. Unajua kuna flavor wanazikosa. Mimi ninatumia DM nyingi huku.
Eh? Na watu wao.
Haki ya Mungu na DM nyingi sana huku. Makolo akiniambia wewe ungekuwa kwetu tungeenjoy sana. Alhamdulillah kwa matokeo mazuri ambayo tumeyapata. Tupo nyakati za kumalizia msimu, kwa hiyo kitu muhimu hapa ni pointi tatu ambazo tumezipata siku ya leo. Tupongeze sana wachezaji wetu, wamepambana pa kutosha. Tupongeze technical staff na mwisho tupongeze sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu ambao wamekuja kwa wingi leo hapa KMC Complex. Wamekuja wakiwa wamependeza na mashati yao na wameishangilia timu yao, tumepata matokeo mazuri.
Ndio.
Kuhusu Coastal Union, mimi kama mtu ambaye nafahamu mpira naelewa nini ambacho Coast watakuwa wanazungumza saizi baada ya concede goli moja. Kwao issue inaweza kuwa sio kupoteza pointi tatu. Kwao issue inaweza kuwa idadi ya magoli ambayo wangefungwa baada ya kupoteza hizo pointi tatu. Ukicheza na Yanga hapa KMC Complex, chances za Yanga kushinda ni 70% kwenda juu. Kwa hiyo ukija hapa kwa timu kama Coast ambayo pia inapambana kuangalia namna gani itakuwa na pointi nzuri za kusalia ligi kuu msimu ujao, lazima pia factor ya magoli kwa maana ya goal difference waizingatie. Kwa hiyo nilikuwa najua wanakuja hapa kwa ajili ya kupunguza idadi ya magoli, na kama wangejaliwa wangepata sare. Lakini tumejaliwa kushinda, tumepata goli moja. Kwa wao linaweza kuwa na faida, linaweza likaboost confidence yao kwenda kwenye mechi inayofuatia. Lakini pia kwa Yanga ushindi wa goli moja una faida kubwa kwetu sisi, kwa sababu tunakwenda kwenye mchezo mwingine mkubwa tarehe 10 dhidi ya Azam Football Club. Pengine tungeshinda goli 6, goli 7 leo, concentration ya player ingekuwa ina shake kidogo kwenda kwenye mchezo huo. Kwa hiyo kushinda goli moja pia unapeleka ujumbe kwa wachezaji wetu kwamba hapa mwisho ligi ni ngumu, wanatakiwa wajikaze, wapambane, tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mechi zilizobakia inshallah.
Kuwakosa baadhi ya nyota Stephane Aziz Ki, Ibrahim Bacca ambao mara kadhaa wamekuwa wakipata nafasi kwenye kikosi cha kwanza, ilikuwa inaleta pressure kwenye mchezo huu dhidi ya Coastal.
Hapana, haijatupa pressure yoyote kumkosa Azizi, Bacca na wengine, wala haijaathiri chochote kwenye mipango yetu. Tulishawahi kuwa na hawa wachezaji kwenye pitch tukashinda goli moja vile vile mechi zilizopita huko nyuma. Tulishawahi kuwa nao tukafungwa vile vile wakiwa kwenye pitch. Kwa hiyo haijakuwa na madhara. Lazima mechi kama hizi zikiisha, basi tutenge pia nafasi ya kuwapongeza wapinzani namna ambavyo wamecheza vizuri, wamejilinda, tume create nafasi, goalkeeper wao amekuwa na mechi nzuri, kaweza kupunguza idadi ya magoli. Kwa hiyo sisi tunajivunia pointi tatu na ndio msingi wetu hapa KMC Complex siku ya leo.
Tuliona Khalid Aucho akishindwa kuendelea na mchezo na kutolewa nje, the same to Kibabage. Pengine hali zao zikoje, hususan kwa Aucho alionekana kama kuhuzunishwa na kile ambacho kilimpata kipindi cha kwanza.
Yes, tumezungumza na daktari wa timu na ameniambia ni mapema sana sasa hivi kutoa ripoti ya majeraha ya wachezaji hao wawili. Kwa ameniambia tumpe muda, pengine kesho patakuwa pana check up, alafu atugee majibu kama ni injury kubwa au ni injury ya kawaida ambayo anaweza kuwepo kwenye mchezo unaofuatia. Hiyo ni kwa Aucho, lakini pia na yes, sisi hatutegemei mchezaji mmoja.
Mna mchezo mgumu semaji. Mna mchezo wa dabi dhidi ya Azam.
Unaweza ukamkosa Aucho, akacheza Duke Abuya, akacheza Sure Boy, akacheza Mudathir kwenye namba 6, unaweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ni kumwombea kheri kwanza asiwe ameumia sana, lakini kama ameumia sana basi Yanga sio kwamba itakuwa ndio imekufa. Yanga itaendelea kutokea hapo na tutapambana kupata matokeo mazuri kwenye mechi inayofuatia.
Mnarejea Chamazi tarehe 10 dhidi ya Azam FC.
Nyie hamna maswali wengine?
Tuambie pengine mipango mikakati dhidi ya Azam.
Yes, huo ni mchezo mwingine mkubwa, mchezo mwingine mgumu kwetu sisi. Tunajua Azam FC watakuja na nguvu zote baada ya kupoteza mchezo uliopita. Wao pia wapo kwenye vita ya nafasi ya tatu na ya nne, na pengine wana matumaini ya kwenda nafasi ya pili. Kwa mechi itakuwa ngumu sana, lakini sisi kama Yanga tumeshajiandaa na mambo haya muda mrefu, itakuwaje, na tunajua pia tulipoteza mechi ya kwanza dhidi yao. Kwa lazima mechi hii tujipange kikubwa, na nichukue fursa hii kuwaomba mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu yetu Tanzania nzima kwenye matawi, tuanze maandalizi kama ambavyo tungeweza kujiandaa na mechi kubwa yoyote ya Yanga, aidha ni ya kimataifa au ya nyumbani, basi maandalizi hayo hayo Tuyafanye pia kwa Azam FC kwa sababu ni mchezo ambao unaweza kuamua hatima ya furaha yetu msimu huu.
Ali, ilichukua muda gani kuandaa idea ya Mashati Day?
Imenichukua muda gani kuandaa idea ya Mashati Day?
Maana umetoka tu Tabora umerudi
Eh.
Mara kwenye birthday mashati.
Hamna, mimi bwana, ambacho mwenye hizo akili za kufikiria haraka haraka. Huu mchezo ulivyoonekana unaonekana kama karatasi kama ni mchezo ambao Yanga anaweza kwenda kushinda tu kirahisi. Sasa inahitaji sauti nyingine kuwaaminisha mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Ukiangalia namba za mechi zetu leo tumepata mashabiki wengi zaidi compare na mechi mbili zilizopita. Maana yake mashabiki sasa wasifikirie tu ushindani wa mechi, wafikirie mtoko. Yaani waje kama leo wamepiga paso, wamependeza, wamekuja kuenjoy, alafu sisi tupate watu wengi na limezima kiki zote zilizokuwa zinaendelea mjini.
Koleno vile usemaje?
Nafikiri nyinyi ni waandishi, ni mashahidi. Mpaka sasa hivi nafikiri kuna mchezo unachezwa siku Jumaa ngapi?
5.
Jumatano, yes. Mpaka leo tiketi za VIP hazijaisha.
Kumbe unafuatilia eh?
Sio kawaida, sio kawaida. Kwa hiyo niwaambie, na hii ni mara ya mwisho nawapa ombi.
Kwamba
Kisima cha ubunifu nipo hapa. Siku moja tu.
mambo yapo yanabunifu.
Unajua Watanzania hawa, haya mambo ya kupita pita mtaani kukimbia wanayazoea. Wakishayazoea wanakuwa na flavor tofauti tofauti. Leo unafanya hiki, kesho unafanya hiki. Na masaa 24, yani kutoka leo mpaka kesho, watume mwaliko niwasaidie.
La kufanya kitu kingine. Unautaka mwaliko semaji?
Niwasaidie tu kuwahamasisha watu wao. Unajua kuna flavor wanazikosa. Mimi ninatumia DM nyingi huku. Haki ya Mungu na DM nyingi sana huku.
Na watu wao. Watu wao.
Makolo akiniambia wewe ungekuwa kwetu tungeenjoy sana.